Karibu.
Asante.
Nakumisi.
Nimekumiss pia mdogo wangu.
Kweli?
Sana.
Mm.
Naona uko peke yako leo.
Uko mwenyewe?
Yule adui yako roommate hayupo?
Aiwasikia tu unakuja. Kaoga, kajipura, kaondoka zake huyo. Sijui hata ameenda wapi anarudi saa ngapi. Halafu kaka, kuna kitu kinanikosesha amani. Ameanza kunichangamkia ghafla na kunionyesha wema. Hadi naogopa, mimi nahisi kuna njama amepanga dhidi yangu.
Mimi nidhani sijui kitu gani ndio hicho kitu ambacho unataka kuniambia unaogopa.
Ah, kaka.
Wewe lini mimi nimekufundisha uwe mwoga? Huo uoga umeanza lini? Ha? Usiniambie ndio umekasirika. Sikia. Hem, cheka basi kwanza kidogo nikwambie kitu kizuri. Cheka basi.
Unajua siwezi kununia.
Sasa inawezekana kabisa nayokuambia ni kweli. Inawezekana amebadilika.
Kaka, nyoka ni nyoka tu hata ajivue gamba.
Yaani Ayana, huyu mtu kanikera, kaniboa, kanikwaza, kanikaisha pale kituoni mpaka basi. Alafu nampigia simu, mara hapatikani, mara inapatikana. Mwisho wa siku anapokea simu, ananiambia eti Ayana. Kumbe kuna mgeni alikuwa anakuja na hujaniambia. Si tungemtengenezea hata juice.
Haina haja. Usijali. Next time.
Okay.
Ulisema unaitwa nani vile?
Eric,
Naitwa Zahara.
Ah, kaka Eric. Zara, naomba nipishe, nazungumza na kaka yangu. Alafu nataka kujua kuhusu wifi yangu anaendeleaje, maana ina wifi mzuri sana. So naomba utupishe. Au sio kaka? Mhm.
Sawa.
huwezi amini mimi na yule mwanamke tumeshaachana.
Kaka, msiamini. Yaani nilikuwa na imani kapo yenu imefika hadi mbinguni kwa Mungu. Haiwezekani mwachane tu ghafla. Mimi na imani tu kuna mkwaruzo kidogo mtokea, ila mtakuwa sawa.
And naelewa kila kitu kwenye maisha kina sababu, ila nilikuja kugundua kwamba kuna mwanaume mwingine anatembea naye.
Ah,
Yes. Na huyu mwanaume ni mzee, mtu mzima. Sasa unacheka nini? Mimi niko serious, unacheka.
basi basi, usikasirike kakaangu. Kakaangu mzuri mzuri.
Wewe. Tuachane naye. Usijali. Very soon nitakutafutia chuma. Toto yani. Nitakutafutia wifi mzuri sana. Nadhani unanijua mwenyewe kaka yako. Chagua kipi bora.
Hapana kaka, mimi sitaki. Mama anaendeleaje?
Ah, sikia. Alafu unajua mama amelalamika sana kwamba huendi kumuona.
Ah, jamani, masomo yananichanganya.
Kila siku ananiambia kila.
Karibu juice.
Asante.
Enjoy.
Kaka, hii juisi sio tamu kama ex wako, ex wifi. Nitamkumbuka sana kwa mkono wake mzuri wa kutengeneza juisi. Kaka, afu niambia biashara yako inaendeleaje?
Ah, ndugu wangu.
Mm.
Yaani mambo ya kazi na biashara ni stress tupu.
Da, naelewa.
Ndio maana naona kuja hapa.
Ni spend time na wewe.
Kweli pole na ukubwa huo.
Acha kabisa.
Sorry. Nilikuwa nauliza mmetosheka au niongeze?
We Zara, kakaangu katosheka. He, unataka ongeze juisi ya nini? Au unataka akienda kwa wifi yangu mzuri ashinde kunywa juisi nzuri au?
Zara, nimetosheka. Asante sana.
It's my pleasure. So,
Kaka, vipi?
Nimemwangalia rafiki yako, mbona anaonekana kama mtu peace tu, hana shida yoyote.
We! He, tena usisubutu kaka. Kuwa na ukaribu na kile kijitu. Yaani utani
Nini? Wewe ana nini?
kaka.
Tumbo limefanyaje?
Naniuma.
Wewe
Eric, Ayana amepatwa na nini tena?
I don't know what happened. Tulikuwa tumekaa tunaongea vizuri tu. Ameinuka ameanza kulalamika ana maumivu ya tumbo.
Hapo hakuna kingine, itakuwa tu ni mchanganyiko wa vyakula. Lakini pia Eric, nilikuwa naomba umshauri mdogo wako apende kupika. Ayana hapendi kupika. Sasa hivi anavyofanya ni gharama, lakini pia usalama wake wa afya kama hivi unavyoona. Mi napenda sana kupika, yaani na enjoy chakula changu kuliko chakula chochote kile. Kwa mfano nikapata unga, si mchele, tray la mayai, napika.
Naelewa wanawake kama haya. Ampendi kabisa kukaa jikoni.
Sio kwa mimi Eric, mimi napenda sana kupika, yaani na enjoy chakula changu kuliko chakula chochote kile. Ayana,
Pole.
pole.
Pole, jitahidi ukae. Taratibu. Pole.
Sikiliza Eric, ngoja nimtengenezee dawa hapa ya simu moja, sawa?
Pole. Ayana. Nimpeleke hospitali.
Eric, usijali, you don't have to panic, sawa? Cha msingi wewe nenda kalete maji ya baridi, mimi acha nichemshe hii chai.
Sawa.
Sawa, maji haya hapa. Kuna chochote kingine?
Ah, tulia. Relax. Calm. Dawa inakuja naimalizia hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, tutampa pamoja na mkate, kila kitu kinakuwa sawa.
Ah. Ayana.
Haya, na pole.
Pona. Tupona.
Sasa mpe haya maji baridi, sawa? Mimi ngoja nichukue dawa.
Taratibu. Sio maji gani umekunywa? Hebu jitahidi unywe bana.
Nakuja.
Haya. Sawa. Naomba nikushukuru sana.
Eric. Sasa mimi nisingemjali Ayana, nani angemjali? Eh? Hakuna mwingine zaidi ya mimi.
Ayana.
Kwa hiyo tulia, ngoja nilete dawa. Sawa?
Asante. Basi. Haya, niko nje.
Ayana, ngoja nikakuchukulia mkate, sawa? Hakikisha hii chai unakunywa. Sio chai, ni dawa. Eric, naomba nakuja.
Sawa.